Welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu, Manu Reports. You are number one young football reporter. Nini Dan?
And this is home.
Ah, kata hiyo kitu Alan.
Ah, we tuendelee.
Ah, kura. Na usiende kuiweka hiyo kitu ya kwanza.
Manu anapenda kusema kata.
Usiende kuiweka kitu ya kwanza. Ulikuwa unacheka.
Sababu nilikuwa karibu kuongea ukiongea.
Anza basi.
Wagwan, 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 mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu, Manu Reports. You are number one young football reporter.
And this is Home Podcast.
Ground. Home Ground Podcast, manze.
Shika hii. Na karibu umeze meno wewe. Na kaa utujui, ndio utujue vizuri, follow us on at Home Ground Podcast pale.
Achana na ball. All social media platform. The podcast, manze. We have opened a social media platform, manze.
Tuko FB, tuko IG na tuko TikTok.
Gram.
X tunatembea huko.
Tunatembea tu.
X very soon.
Yeah.
So updates utakuwa unazipokea pale moto moto.
Yeah.
And talking of updates, this past week FKF Cup has been on, the Mozzart Bet Cup.
Yeah.
So kumekuwa na break pale kwa FKF Premier League, lakini round 27 of FKF Premier League is back.
Is back.
Is back and the teams are going to battle it out to see nani anakuwa relegated, nani anaendelea kupata points za kumpeleka mbele, nani anatingika, nani anabaki pale pale, nani anapigwa.
Yeah.
Nani anatoka kwa nyumba akijua anaenda kushinda, anafika huko anapatana na shuma, anashumwa.
Yeah.
So this weekend, game week 27, rescheduled matches kwa sababu sijui FKF Cup na FKF Premier League wanakosanaga kila siku. Sijui mbona wakujua kutakuwa na cup. So ilikuwa ichezwe this week, but due to that imekuwa rescheduled. Na on the 18th of April, which is Friday, 18th of April, kutakuwa na two matches where Kenya Police will be playing Ulinzi Stars Marisasi Derby pale Lang'ata Ulinzi Sports Complex at 13:00 hours.
That is the Marisasi Derby. Yeah. Yeah.
Hiyo ni saa 7 na itakuwa Azam.
At 1 p.m. Yeah. Itakuwa Azam.
Unaona aje hapo, nani ata risasi za nani kali?
Ai, kwani hapa si mnajua naye anaenda kushinda?
Njege Masanse.
Majeni. Ndio hiyo sasa.
Njege Masanse wa kwende.
Kwende.
Ulinzi pole.
Tunaona kina unajua kurusha marisasi zao.
Tutajua.
Yeah.
So Posta Rangers itakuwa inacheza na Bana Chingwe, Jingwe ya Matere.
Bana Chingwe. They don't have Benja.
Hata Posta aje.
Hata Kelly.
So pale Machakos Stadium saa 10 hivi on Friday. Hii Machakos Stadium kwani ya watu after imevunja Vidic na ikanyesha, I hope hata kutanyesha vibaya.
Itakuwa Azam. Jisicheze.
Isichezwe.
Anyway, sawa. Si mtacheza tu ni wachezaji wenyewe tu wataumia tu.
Heri tu game ichezwe tu hapa hivi ni Dandora.
Hapa Dandora ama Ulinzi Sports Complex wanze.
Juu hata mafans wa FC siku hizi ni kama siwaoni wakitokea, wanangojea tu mashemeji. My fans wa FC simtokea hata hizi game zingine. As long as mulijaza half of Ginene, of Nyayo, mnaweza jaza, of which hapa ni kucheza na revenue ya team. Tusianze kusema players walipwi. On Saturday 19th of April 2025 kutakuwa na games tatu.
Mr. Kama ni jui achana na ball.
Sofapaka FC, Mr. Ezekiel Akwana, huu tunakuomba kama wewe mtu wangu, kama unamjua, mwambie, tell him about us.
Yeah. Yeah.
Tunamtafuta, tukue na a sit down with him, tupige tu story ndio tumjue, ndio tusiachane na ball.
Story tu manze. Yeah. Tujue kwanza that nini that ka reel kalitokanga wapi. Ilifika to a point that akasema hivyo.
Tujue ni nani wako, nani wamjui jina.
Nani hamjui jina manze? How comes?
So Sofapaka itakuwa inakagusa na Gor Mahia Dandora Stadium, saa 9 itakuwa Azamio game.
Yeah, Dandora Stadium.
Then Mara, hii timu yenye sitaki hata kusikia, itakuwa inacheza na KCB Awendo Green Stadium pale Awendo.
Hata hiyo ni kama iko in bad condition.
Awendo kukinyesha.
Ikinyesha. Yeah.
Bandari itakuwa inacheza na Kakamega Homeboyz Mbaraki Sports Club pale Mombasa saa 9.
Yeah.
Nani atasumbua mwingine?
I hope hapa, najua hapa si Mozzart Cup. Hapa ni FKF Premier League. So I feel like Bandari will wake up with Kakamega. However, Shuma must score.
Okay, all in all, regardless, Shuma, hata mi nataka Shuma apige chuma Shuma.
Tua header. Unaweza uliza Upio.
So akifunga atakuwa ametie na Ryan, of which Ryan can do nothing kwa sababu ako injured.
Ametie na nani na Wesley. Yeah. Yeah.
So Shuma ako na chances.
But we wish him all the best.
I wish him all the best.
Like quick recovery manze.
Yeah man, so 20th of April 2025, which is Sunday, Murang'a Seals itakuwa inakagusa na Kariobangi Sharks pale SportPesa Arena Murang'a saa 9.
Yeah. Hapo Murang'a tu wanagongwa na K-Sharks.
Alafu the same same Sunday kutakuwa na double header on pale Machakos where Bidco itakuwa inakagusa na Mathare kitu saa 7 hivi. Mathare siku zote inaongea. Alafu Tusker itakuwa inacheza na Nairobi City Stars. Tunaombea Nairobi City Stars all the best.
Ushindi.
Tusker pole.
Sisi kama fans wa Gor na FC.
Tunaombea Nairobi City Stars ushindi. Na ndio Tusker iumie. Alafu Talanta itakuwa inakagusa na Shabana Dandora.
Yeah. Yeah.
Aki 20th ningekuwa tu na uwezo ningeenda kuwatch game ya Shabana.
Hiyo games ndio. Yeah.
Then kuna rescheduled matches zitachezwa Wednesday 23rd of April, where FC Leopards itakuwa inakaguza na hawa Manjege Masanse wengine ambao ni Ulinzi pale Dandora Stadium. Itakuwa live Azam. I think tutaenda.
Hiyo tunaweza enda.
Alafu the same same day Gor itakuwa inakagusa na Talanta Machakos saa 10.
Gor Mahia will welcome. This was the game in hand.
Zote zitakuwa zote mbili hizi ndio zile game in hand zote.
Hii ndio game in hand.
Zote zitakuwa Azam.
Yes, itakuwa Azam.
So in case hautaweza kufika Machakos ama Dandora, shika Azam yako, hawajatulipa ku advertise. Wakiongeza pesa tutakuwa tunajua wanali ni how much. In the meantime, we shika Azam.
Yeah. Yeah, shika Azam yako manze. Table inasimamaje huko?
Tebo nayo ikai poa. Kenya Police bado wako kidedea. Kidedea, kidedea, msee nimesema kidedea man.
Kidedea. Iko sawa tu. Yenyewe uko vizuri.
Wako kidedea pale na points 49. Wamecheza 26 matches, wamewin 13, wamedraw 10, wamelose 3.
Yep. Yep.
Hiyo ni good, wako poa.
Na kama si mambo ingine ilifanyika hata wangekuwa na like.
Wako poa. Tusker iko number 2, wamecheza 26, wako na 48 points. So wameachana na 1 point margin. Gor iko number 3, imecheza 25, which iko na game in hand yake on Wednesday 23rd.
Yeah, against Talanta.
Ikishinda hii game ya hii weekend na hiyo game, kuna watu wataumia hapa vibaya sana.
Oh, it is against Ulinzi Stars. Yeah.
Ikishinda this both hizi game zake mbili ita
Itapanda.
hadi number 1.
Oh, na Gor.
Si ndio Gor?
Oh, ni Gor.
Ikishinda hizi mbili itakuwa imefikisha 52.
Oh, yeah. Na ingine wako na 50.
Hao wengine huyu akishinda 49 atakuwa 52, lakini Gor iko na record poa ya mabao. So itakuwa pale hivyo mbele.
Yeah, tupate top 5, top 5.
Iko na 35 16, hiyo ingine 30 12. Shabana iko number 4, Torebobe iko na 40 points. Alafu KCB iko number 5 with 40 points. Tufungie hapo ama?
Yeah, tufungie hapo.
Number 6 Kakamega Homeboyz, number 7 AFC. Haya. Twende NSL.
Na huko chini, na huko chini, na huko chini.
Huku chini City Stars iko number last na 24 points, Bidco iko number second last na 24 points, Murang'a Seals iko na 25, Posta iko na 25, Talanta iko na 26.
Yep.
So City Stars ikiweza piga hiyo timu inaitwa Tusker itakuwa imejiokoa mbaya sana kwa sababu itakuwa imefuata 27, itavuruka hadi Talanta.
Saizi every match counts.
So na tunawaombea hivyo.
Yeah, so switching gears to NSL, the National Super League, top tier league, second top tier.
Yeah man. Second. Second.
Umeniangalia. So round 28, Kibra Black Stars, Yamama, also known as the Yamama, will welcome Muhoroni Youth.
Yeah mama.
Yamama will welcome Muhoroni Youth at Jamhuri Sports Complex.
Yes.
Pale hapo karibu na Talanta Stadium, Ngong Road at 15, 3 p.m. And on Sunday, that will be on Saturday, but on Friday, but on Saturday, and the 19th, Naivas, who were smashed last weekend, will welcome Vihiga, who were also smashed last weekend, at Kenyatta Stadium.
Wa maduka.
Itachezwa 3 p.m.
It's sad who are at the bottom of the league.
Hawaendi mahali.
Will welcome Mofa. However, they played to a 3-2 loss to Drake last weekend.
Yes.
So they play against Mofa, who don't have Lawrence, who mwenye ameenda kuchezea, mwenye ameitwa for the national call-up.
Ameenda under 20.
At Ukunda Showground at 3 p.m. Nairobi United, who are the current league leaders with 52 points, will welcome MCF, who won last weekend at Dandora Stadium at 3 p.m. On Sunday, Darajani Gogo, who have been so miserable performing, Manze, they will welcome Kisumu All Stars at Marist University Karen, 3 p.m.
Timu yako ile.
Nzoia will welcome Luanda, who won against APS Bomet at last weekend. They will welcome them at Sudi Stadium
Sudi.
in Bungoma. Mombasa United will welcome Migori Youth. These are a relegation battle at Serena Sports Complex. APS, who are the second, who are title contenders, okay, promotion contenders. APS will welcome Drake.
3K
Both teams, remember, they were promoted this season.
this season.
Yeah, at Bomet, I think they will wake up.
So wamewahi patana last season wakiwa kule.
Yeah. So alikuwa division nyingine, alikuwa division nyingine. Yeah.
Oh, okay.
So they will travel nini, Drake will travel to Bomet to face APS.
Huko hapatoki mtu.
Fortune who won last weekend will welcome Mombasa Stars at Kianyaga Stadium. Itachezwa at 3 p.m. All of these matches will be played at 3 p.m. And Migori Youth will play at their scheduled match that Nini did not play, Nairobi United.
Due to Mozzart Cup.
Yeah, due to Mozzart Cup. Migori Youth will welcome Nairobi United at Migori Stadium. And so the standing of the table, Nairobi United were the current league leaders.
Yes.
Gumwekze, Nine Boys have played 25 matches, they have 52 points. APS, Bomet have played 26 matches, they have 49 points, 3 points. However, if Nairobi United will win against Migori Youth, they will extend their lead to 6 points. Kibra Black Stars, ya mama, who have played 25 matches, we are 41 points, no new gap.
Ya mama.
I don't know what's happening. Naivas number 4 with having played 26 matches, they are 40 points. Mofa number 5 with 38 points. Fortune Sacco at number 6 with 38 points. Darajani Gogo at number 7 with 7 points.
Fungia hapo.
Yeah.
Hao wengine huko chini kuna kaje?
So uko chini, Sisada at number 19 with 17 points after 26 matches.
Wow.
17 points, yeah, after 26 matches. Muhoroni Youth at number 18 with 20 points after 25 matches. And Mombasa Stars at number 26, at number 17 after playing 26 matches with 22 points. Yeah, that's how the table looks like.
Yeah, that is how the weekend will be like.
Yeah.
Pia kuna regional FKF National Regional, the Division 2 regionals
Yeah. Regional. Oh, nini inaitwa FKF Nairobi West Regional League.
and the national Nairobi West Regional League inaendelea.
Yeah. Endelea. Young Shins was smashed by Duguna. And 111 was smashed by Wenyeji.
We Spanish tu ndio ilijikaza hii mtaa yetu.
Spanish walijikaza na waka sub county ya Lang'ata waliwin. However, they had to come from a goal down. Manze. So I hope, and guys, I have good news for you. Young Shins will be playing against 111 at Ngong Stadium on Friday. See you there. Nakwambia game itakuwa tamu sana.
Sawa. Sawa sawa. See you there manze, mtu wangu, kama uko around Ngong tokea.
Manze.
Na kama uko around hizo place zenye hizo game zote zinachezwa, tokea tokea tokea. That is it for today.
Tokea grau.
That has been Homegrown Podcast.
Yeah.
Updates za game week FKF Premier League, NSL, NSL game week 28, FKF Premier League game week 27.
And NSL fixtures. Yeah.
It's a wrap. My name is Mr.
Hello.
D.
And my name is Manu.
To follow man, to follow.
Bonyeza kwa kidude.
Subscribe.